Kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, nitaketi na yeye huko milele, nisifu Mwokozi wangu. Nina raha moyoni majira yote, kwa Yesu mwanawe Mungu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Mwenyezi Mungu, twanyenyekea mbele zako, twakusifu na kulihimidi kwani wewe ni Mungu. Baba, tunanyenyekea utusamehe dhambi zetu na uyasikie maombi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako tukiwaombea wale ambao wana matatizo mbalimbali. Baba, tunaombea ambao ni wagonjwa kuwa utawaponya Baba. Waliofiwa Mwenyezi Mungu, tunaomba kuwa uwape faraja Mwenyezi Mungu, kwani wewe ndiwe Mungu mwenye faraja Mwenyezi Mungu. Baba, tunasema kuwa utuzingire kama nchi, kama dunia Baba, tunanyenyekea na kuomba kuwa kila siku, kila saa utakuwa pamoja nasi. Katika ibada hii ambayo tumekuwa nayo, tunaomba uwepo wako. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi na hata wakati huu tunaposikiliza neno ambalo limetoka kwako Baba. Tunamwombea anayehubiri, nasi pia ambao tunasikiliza. Mwenyezi Mungu, uwe nasi, utupe moyo wa kukubali neno lako ambalo litatusaidia maishani mwetu kila siku na kila saa. Tumeomba hayo machache jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen.
Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunashukuru ya kwamba tuna Jumapili ingine ambayo tumeunganishwa na Bwana kwa ajili ya ibada ya kawaida ya Jumapili, na tunaendelea kuomba ya kwamba tuendelea kuhimizana tunapoendelea na jambo ambalo limetukumba, kwa sababu Bwana angali na mpango mzuri na maisha ya kila mmoja wetu. Nataka kuwakaribisha katika neno la siku ya leo. Nashukuru ya kwamba mliungana nasi katika ibada na uimbaji, na siku ya leo pia kama vile imekuwa kwa Jumapili kadhaa, ningali nataka kumwangalia mtumishi wa Mungu Paulo. Na kifungu ambacho nataka kukiangalia ni kifungu ambacho mara nyingi tumekisoma na kimetuhimiza nyakati nyingi. Na kichwa cha neno la Bwana siku ya leo ni hili, ya kwamba tusipoteze janga hili la COVID-19. Kwa sababu ni vizuri kukumbuka ya kwamba neno la Mungu limetuhimiza mara nyingi ya kwamba jambo lolote linalotendeka katika maisha ya mwanadamu, liwe nzuri ama mbaya, Bwana mwenyewe hulitumia kwa ajili ya kujitukuza, kwa sababu yeye ndiye anayeruhusu ama kuleta majanga ama mashida ama mambo yote mabaya ama mazuri yanayotokea katika maisha yetu. Bwana hapotezi dhoruba na hapotezi kiangazi. Bwana hapotezi jua na hapotezi nyota. Bwana hapotezi wakati wa michafuko na wakati wa furaha. Bwana pia anatumia nyakati hizo zote kwa ajili ya makusudio yake. Na siku ya leo nataka tuangalie vile ambavyo Paulo mwenyewe katika Agano la Jipya alivyo hakikisha kwamba nyakati zozote alizoishi alizitumia vizuri kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya kustawisha na kueneza injili ya Bwana. Paulo yuko Yerusalemu na anaendelea na huduma yake ya kuhubiri neno la Bwana.
Na amefika katika Yerusalemu baada ya kutoka katika safari yake ya tatu ya missionary. Na alipokuwa katika harakati za kuhubiri, watu kadhaa waliungana na wakataka kumuua kwa sababu walimdhania kwamba alitaka kuleta watu wa mataifa or the Gentiles katika hekalu. Na alipokuwa wamemshika na wamepanga kumpiga mawe na kumuua, wale askari wa Kirumi waliokuwa karibu walimshika na wakamuondoa ili wamsaidie asiweze kuuliwa na kundi lile. Na walipomshika walimpeleka katika mji wa Kaisaria. Walipompeleka katika mji wa Kaisaria, Paulo alikaa huko kwa miaka miwili, na alipopelekwa mbele ya hakimu alitoa appeal ama akauliza kama inawezekana kwake kusimama mbele ya Kaisari ambaye alikuwa ni Nero wakati ule, na ili ajitetee kwa sababu alitaka kwenda mbele ya mkubwa aliyekuwa akitawala katika himaya yote ya Roma. Naambiwa kwamba Paulo alipopelekwa Roma, alipelekwa kupitia kwa boti, akapelekwa kutoka mji wa Palestine, akapelekwa Italy, mahali ambapo mji mkuu ulikuwa ni Roma, na akakaa huko miaka miwili akigoja kuitwa kuitika kesi mbele ya Nero ambaye alikuwa ni kiongozi wa himaya ya Warumi wakati ule. Na alipokuwa huko, tunaambiwa kwamba Paulo alipokuwa katika jela hakukaa tu na kulia na kulaani, lakini tunaambiwa kwamba Paulo alitumia wakati huo kufanya mambo mengi, na kati ya mambo ambayo alifanya ambayo yanatushangaza na ambayo hata siku ya leo yameweka rekodi ni ya kwamba kwa kipindi cha miaka hiyo miwili Paulo aliandika barua tunazoziita barua za jela, barua nne. Barua ya kwanza ambayo Paulo aliandika ni barua aliyoandikia kanisa huko Kolosai, akamwandikia Filemon, akaandikia kanisa la Waefeso na akaandikia kanisa la Wafilipi. Na alipokuwa mahali huko akawa pia akisema hivi, na nataka nisome mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 14. Paulo anasema hivi: lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kueneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kudhubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu yoyote. Mambo mawili ambayo Paulo alieleza. Alieleza, na nashukuru Mungu sana kwa sababu kuingia katika jela hapa Roma ilikuwa ni katika mpango na kusudi la Bwana, na ili injili ifike mahali ambapo watu wangedhania ingefika, katika mji mkuu wa dunia nzima ya wakati ule. Mahali pale ndipo palipo na kiti cha juu kabisa cha yule alikuwa ni mkuu wa himaya yote. Na Paulo akachukua nafasi hiyo na kusema ya kwamba wote waliokuwa karibu naye, jambo la kwanza ni ya kwamba amewafikishia ujumbe. Wamejua amefungwa kwa ajili ya kuhubiri neema ya Yesu Kristo ambayo inaleta wokovu. Na jambo la pili, katika kufungwa kwake, wale waliokuwa nje wakihubiri, wanafunzi na mitume wengine, walipata ukakamavu na wakaweza kuhimizika sana kuendelea na Injili, kwa sababu waliona kwamba hata Paulo ambaye alikuwa jela hakuwa na tashwishi ya kwamba jambo alilolikuwa likilifanya lilikuwa katika kusudi la Bwana. Nataka kurudi katika jambo la kwanza ambalo Paulo alisema. Alisema ya kwamba kufungwa kwake kulimfanya akafikia wale watu ambao walikuwa ni vigumu sana kuwafikia na Injili. Nao ni watu waliokuwa wakikaa na mfalme ama mkuu wa Roma wakati ule ambaye alikuwa ni Caesar Nero. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Paulo alipopelekwa Roma, aliruhusiwa kutafuta nyumba yake mwenyewe, nyumba ambaye alikuwa afungwe kwa kitu ambacho tunasema kwa Kiingereza tunasema ya kwamba alikuwa katika house arrest. Na wakati ambapo alikuwa huko, alikuwa ni mfungwa wa Nero Caesar mwenyewe. Na kwa hivyo Caesar ndiye aliyechukua maaskari waliokuwa wa hadhi ya juu sana na kuwapeleka na wakafunganishwa na mikono ya Paulo kwa wakati wowote huo wa miaka miwili ambao Paulo alikuwa jela. Na ilikuwa hivi, askari hawa ambao wanasemekana ya kwamba walikuwa wamekuwa recruited ama wamechukuliwa kutoka kwa familia zilizotajika sana, Na watu waliokuwa wanajulikana kwa mambo makubwa katika Roma, familia ambazo zilikuwa ni za kiwango cha juu, watu waliokuwa na usemi, watu waliokuwa na utajiri, watu ambao ndio walio hatimaye kuja kuwa wafalme wa baadaye ama kuweka viongozi katika Roma. Hawa ni vijana ambao walikuwa ni kati ya vijana waliokuwa maarufu kabisa wakati ule. Na zaidi, hawa ndio ambao walikuwa wanatayarishwa vijana hawa baada ya kutoka kuwa askari kuingia katika nyadhifa zingine za uongozi. Na hata zaidi, wakati ambapo kulikuwa kuna badilishanwa Kaisari, wakaleta Caesar mwingine wakamtoa yule ambaye alikuwa, hawa ndio walikuwa na keti chini na kupanga nani ambaye atakuwa ni kiongozi. Na kwa hivyo walikuwa ni the people that manage the whole system, watu waliokuwa na usemi katika mambo ya kuongoza mji wa Roma. Na kwa hivyo walipofunganishwa na Paulo, tukumbuke ama tujulishwe ya kwamba walikuwa wanafanya shift ya masaa 6. Na walipokuwa wakifunganishwa na Paulo, Paulo alikuwa na askari kwa siku moja masaa 24, alikuwa na askari 4, masaa 6 kila moja. Na Paulo alihakikisha masaa 6 haya alimemjulisha yule ambaye alikuwa amefungwa na yeye injili ya Kristo, na aliwahimiza na akawahubiria. Kwangu mimi naona kana kwamba hawa ambao walikuwa ni askari wamefunganishwa na Paulo ndio hata walikuwa wafungwa kuliko Paulo mwenyewe, kwa sababu walilazimishwa kukaa na kufunganishwa na mtu ambaye hakunyamaza kamwe, lakini alihubiri injili ya Yesu Kristo. Na katika hapo wengi walikuja kwa Yesu Kristo. Mstari wa 22 wa mlango huu wa 4 wa kitabu hicho ambacho tumesoma, Paulo anatuma salamu kwa wapendwa wa Filipi na anasema hivi: watakatifu wote wamewasalimu, hasa wale walio wa nyumba ni mwa Kaisari. Kwa hivyo inasemekana ya kwamba katika historia wengi waliokuwa ni viongozi wakifanya kazi na Nero, na wengi waliokuwa ni watu mashuhuri wa mji ule ama himaya ile ya Roma, wengi walimbadilika na kuchukua Ukristo, na hata wengine wanasemekana ya kwamba waliandamana na Paulo katika kuhubiri baadaye, na nchi ile ama mji ule sasa ukawa unamjua Yesu Kristo, kwa sababu mahali ambapo Paulo alikuwa amefungwa alihakikisha kwamba injili imefika. Jambo moja ambalo nataka kuwahimiza wapendwa, Paulo alihakikisha ya kwamba hakuna shida yeyote ile ambayo ilikuja katika maisha yake ambayo ilipoteza. Yeye alipokuwa jela alijua ilikuwa ni wakati maalum na mzuri sana kwake kuifikisha injili mahali ambapo hangefika kama hangefungwa. Wakati ambapo tuko nao sasa, ambao tumelazimishwa kukaa nyumbani, hatufanyi mambo yetu kikawaida, tuna wakati mzuri sana wa kusema, kwa sababu kile ambacho tunachokifanya sasa ni kuweka historia. Miaka mingine 3 ama 4 inayokuja, hili jambo litakuwa historia. Wale watakaozaliwa baadaye tutawaambia wakati ambapo kulikuwa na janga hili, nini hicho ambacho nilifanya na ninaweza kujivunia siku ya leo. Paulo mahali aliko sasa anajivunia barua ambazo aliandika, makanisa aliyoandika, na zaidi ya kwamba kupitia kwake yule mfalme ama emperor aliyekuja baadaye miaka nyingi, hata yeye alimjua Yesu, alikuja kumjua Yesu na kufungua Ukristo uhubiriwe kwa sababu ya kile ambacho Paulo mwenyewe alifanya. Jambo moja ambalo nataka kuwahimiza wandugu na dada ni ya kwamba tuna wakati mzuri sana na familia zetu. Huu ni wakati wa internet, tunaweza kuandikia wengine na kuwahimiza katika Bwana na kuambia kwamba imeamriwa kwa mwanadamu kufa mara moja na baadaye hukumu. Huu ni wakati wa kukumbusha watu ya kwamba dunia hii ni kupita tunapita, na ya kwamba baadaye Yesu Kristo atashuka na kuchukua kanisa na kulipeleka mahali aliko Mungu wetu. Ni wakati mzuri kwetu kujiuliza, Mungu, kwa nini ukaniruhusu kuwa ninaishi kwa wakati kama huu na kwa janga kama hili, na kwa nini napitia mambo haya? Na Mungu akimuamini na kumuomba, basi atakuelekeza kujua mpango wake na wewe wakati huu mgumu. Jambo hili nataka kumalizia kwa kusema hivi: tuna wakati mzuri sana na maisha yetu. Inaweza kuwa maisha yako yamesimama na yana changamoto. Paulo alikuwa katika hali hiyo, lakini hakuona jambo hilo kama ni jambo la kuzuia kusudi la Bwana lisitimie, na alihakikisha ya kwamba atahubiri Injili. Tukumbushwe ya kwamba Paulo hapa ni mzee na mwenye shida nyingi, hana hata ajui kana kwamba ataendelea kuishi, kwa sababu baada ya kusimama mbele ya hakimu ama Caesar mwenyewe alikuwa pengine auliwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba hilo si Shtusha, yeye aliamua kuhubiri Injili na kufikia mataifa kwa ajili ya Yesu, na mambo haya yaliweza kuwekwa kama kumbukumbu. Sisi tunaweza kusoma siku ya leo. Chukua nafasi hii mpendwa, jiuliza kwa nyakati ambazo zimerudi, kwa sababu jambo hili kwa muda litakuwa limekamilika, lakini tutakuwa, historia itatukumbuka, ama Mungu atatukumbuka tulifanya nini wakati ambapo kulikuwa na shida hii. Mimi nakuhimiza ya kwamba uchukue jukumu na kuuliza Mungu kusudi ambalo wangependa uweze kutimiza kwa wakati. Una kusudi kubwa ni kuambia wengine kuhusu upendo wa Yesu Kristo na tumaini tulilo nalo baada ya maisha haya na maisha yanayokuja. Mungu awabariki, endelea kuwahimiza na wiki hii kuwe baraka, kwa sababu Mungu ataendelea kuwaweka uhai na ili mtimize kusudi lake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe pamoja. Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Paulo yuko katika hali ngumu katika maisha yake, lakini hajakubali jambo hili liweze kuzuia mpango wako ukamilike naye. Ndiposa siku ya leo tunaweza kusoma kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Filemon, kitabu cha Wakolosai, na tukasoma barua hizi zikatuhimiza na zikabadilisha maisha yetu, kwa sababu Paulo alitumia wakati wake mzuri na kuhakikisha ya kwamba ameihubiri injili yako. Sisi pia tunaomba kwa wakati huu utatuonyesha kusudi lako, na wakati huu na ili tuliupoteze, lakini tuishi kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe ukiwa mbinguni utajitukuza na kuinuka. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.